Nitumia nafasi hii pia kuwataka wakandarasi wanaohusika na ujenzi wa barabara watimize wajibu wao. Sio wanapojenga barabara basi wanakuja tu wanafanya mambo ya hovyo hovyo kama haya yaliyotokea. Tunaona humu vifusi viko hovyo hovyo na nini, jambo ambalo mwisho wa siku linaleta shida. Kwa hiyo wanapotekeleza ujenzi katika barabara, basi wachukue tahadhari zote ambazo zitasaidia kwa madereva wanazotumia barabara hizo. Eneo hili la tukio hakuna alama yoyote iliyowekwa na mjenzi huyo kuonyesha kuna ujenzi huko mbele, kuonyesha kuna nini. Mavifusi yamewekwa hovyo hovyo, na ni barabara hii inatumiwa na wananchi kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa shughuli za kijamii, shughuli za kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Sasa niwatake wakandarasi baadhi ambao hawazingatii hizo taratibu, basi nao wajue wana wajibu huo. Lakini pia na mamlaka zinazohusika na kuweka alama zote za barabarani, basi waweke alama, kwa sababu kukosekana pia kwa alama nako kunachangia mambo mengine yeyote yule anayefanya uzembe unaohatarisha usalama wa watu. Sasa kwa madereva hao ambao watabainika kufanya makosa hayo kama hili lilivyotokea, leseni zao pia wafungiwe kama sheria inavyoelekeza, ili sasa akae kijiweni, kwa sababu atakuwa hana leseni inayomruhusu kuendesha gari. Sasa akabainika tena leseni umefungiwa, afu ukaendesha kinyemela gari, hatua zingine za kisheria zitafuata, ili tufike mahali kwamba kila mmoja awe na hofu ya kuvunja sheria. Na naposema hatua kali ni kwamba lazima wakishakamatwa wawekwe kwenye mahabusu za polisi, wahojiwe, watokee kwenye mahabusu za polisi, wapelekwe mahakamani, ili ifike mahali wajue unapokuwa barabarani una wajibu wa kuheshimu sheria. Usipoziheshimu sheria, vyombo ambavyo tumepewa jukumu la kusimamia sheria, na sisi tutafuata sheria hizo kuwashughulikia madereva wa hovyo wa namna hiyo. Magari haya yanapita kwenye barabara ambazo kuna vijiji wanavyoishi wananchi, kuna watu wanapita. Mnapoona magari haya ya mizigo yamebeba watu, tupeni taarifa kwa kupiga simu polisi.
Huyu mkandarasi ameanza kujenga kiangazi. Ilifika muda alisimamisha zoezi la kulijenga hili daraja. Ukafika muda akaja kujenga. Sasa sielewi hapa amemaliza au hajamaliza. Na kibao kinachoonyesha kule kwamba barabara inatengenezwa kilishatolewa. Ina maana kile kibao kingekuwepo mpaka leo magari yalikuwa hayapiti wakati anatengeneza.
Kwa hiyo naishauri serikali iwe makini kwa wale wakandarasi ambao tunawasajili kwa ajili ya kutengeneza hii miundombinu ya barabara, kuwasimamia na pia kuenda kwa wakati, kwa sababu ni barabara ambayo usiku na mchana inahitaji kutoa huduma kwa jamii.